Aidha, mahakama hiyo pia imetoa hati ya wito kwa mshtakiwa Lissu ikimtaka afike mahakamani hapo Agosti 26 mwaka 2020 bila kukosa. Mapema kesi za uchochezi namba 123 ya mwaka 2017 na kesi namba 236 ya mwaka 2017 dhidi ya Lissu ziliitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Akitetewa na wakili Peter Kibatala katika kesi ya uchochezi namba 123 ambayo Lissu amejidhamini mwenyewe, imedaiwa mshtakiwa ameshindwa kufika mahakamani kwa kuwa ameshauriwa kujiweka karantini kufuatia kuishi nje ya nchi kwa muda mrefu alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Upande wa mashtaka uliokuwa ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Renato Simkude akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon umedai kuwa hawana pingamizi na kesi imeahirishwa hadi Agosti 26 mwaka huu. Katika kesi namba 236 upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili hao wamedai kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa, lakini mshtakiwa Lissu na wadhamini wake wote hawajafika, hivyo wameomba mahakama itoe hati ya wito ya kumuita mshtakiwa huyo. Katika kesi namba 123 Lissu anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani, Zanzibar, Januari 11 mwaka 2017 akiwa eneo la Kibunju Maungani, wilaya ya Magharibi B, mkoani Mjini Magharibi. Na kesi namba 236 Lissu anadaiwa kuwa Julai 17 mwaka 2017 akiwa eneo la Ufipa, wilaya ya Kinondoni ndani ya jiji la Dar es Salaam alitoa maneno ya chuki.